Na cha tofauti. Yeah. Kama sikuwa kwenye clear mindset sawa, lakini kama nipo kwenye clear mindset kwamba naamini ninachokifanya ni sahihi, nimefanya uchaguzi, nimefanya upembuzi mpaka nimekuambia bwana, nataka nikuoe mke wangu Ana. Sitaki kukaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwa mfano process zangu za kuoa nilifanya ndani ya mwaka mmoja, nimeshaoa. Mwaka mmoja kabla nilikuwa sina mahusiano, yaani kusema kwamba nina mchumba ambaye namtazamia nije kumuoa kama akinipendeza tabia. Nilikuwa tu namwambia Mungu, mwakani ikifika mwezi huu mambo yakikaa sawa, nitaanza process za kuoa. Mungu nahitaji uthibitisho wako. Ulivyofika ule muda, Mungu akaweka uthibitisho wake, nikaona kabisa kwamba hili jambo ni la kimungu, nikaanza process moja kwa moja za kuingia kwenye ndoa, kuongea na mchungaji, baada ya hapo kutoa mahari, baada ya hapo kutangaza uchumba, baada ya hapo kuoa. Full stop. Kwa nini? Kwa sababu hiki kipindi kinaharibu ndoa sana. Usishtuke sana kuona giza limekuja, kwa sababu umeme umekatika. Kwa hiyo nilikuwa kuna taa zinanisaidia mwanga umepungua, lakini haina shida, tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mahusiano ni kosa lingine ambalo linafanywa, kwa sababu wengi huchukua muda mrefu sana kuchunguzana mpaka wanakuja kugundua vitu ambavyo hata hawakutakiwa kugundua au labda hakuvitaka kuvisikia. Na katika kipindi hiki sasa, changamoto zilizopo kwenye kipindi hiki cha mahusiano, yani kabla ya ndoa na kabla ya kutangaza uchumba, hapo unakuta vijana hawajatangaza uchumba bado, lakini wapo kwenye mahusiano. Hii ipo sana kwa kipindi kizazi cha leo. Kwa hiyo katika kipindi hiki sasa, wengi wote huonyesha mapenzi kila mmoja kwa mwenzake, lakini pia kuna kuficha kwa hisia za kweli. Yale mambo ya kweli wanafichana, mtu haonyeshi uhalisia wake. Uvumilivu unakuwa mkubwa sana, upendo unakuwa mkubwa sana, kujaliana. Yaani niseme kipindi hiki kinajaa maigizo kwa ufupi, kwa sababu mwanamke hataki kukosa mume na mwanamume hataki kukosa mke. Kwa hiyo kila mtu kuna asili fulani ya kuigiza, hakuna uhalisia, wanaficha ficha vitu ili tu aoe, apate mke, apate mume. Kwa hiyo kunakuwa na hiyo changamoto pia. Lakini nimesema watu chunguzana kupitiliza, alafu pia watu wengi kwenye kipindi hiki huingia kwenye uzinzi. Katika kizazi cha leo, wachumba wengi sana, jambo la kusikitisha, wanaingia kwenye uzinzi. Na nitakwambia madhara ya kufanya uzinzi, yani kufanya tendo la ndoa ikiwa kabla bado hamjafungishwa ndoa madhabahuni. Nitakwambia madhara yake. Lakini hiyo pia inasababishwa na kule kuchati sana, kuongea sana. Unakuta tu mpaka saa 8, mpaka saa 10 wanaongea mpaka vitu vya maana vinaisha, wanaanza kuulizana umelalaje, umevaa nguo gani, nimekumisi. Yani vinaanza sasa kuja kwa sababu vitu vile vya maana mnaulizana maswali. Mwisho mnaanza kuulizwa, wewe ushawahi kukutana na mwanaume, wewe ni bikra. Wengine wanadanganyana. Mtu unakuta ashapotea, ashatembea tembea sana, ashazunguka zunguka sana, anakuambia mimi nimewahi lakini mara moja tu. Mimi sijawahi, kumbe hamna kitu. Visima vishatibuliwa. Kwa hiyo unakuta ni kipindi ambacho kinajaa na story nyingi za uongo, story nyingi ambazo sio za kweli. Lengo mtu apate ndoa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na nikwambia, nitakwambia madhara ya kufanya ngono, kufanya uzinzi kabla ya ndoa. Mkiwa ni wachumba mkaingia kwenye tendo lile la ngono, mnasababisha kutokuaminiana katika maisha yenu yote. Hamtaaminiana. Hamtaaminiana. Lishike hili. Nyie mliopo kwenye ndoa sasa hivi, kama mliwahi kupitia hiki kipindi, mtanihakikishia hii. Kama mliingia kwenye hii issue ya kufanya mapenzi kabla ya kuoana, mmeshatutangaziwa pale madhabahuni, mmeshatangazwa, hata kama mnapendana kiasi gani, hamtaaminiana daima. Kwa hiyo hiki kipindi cha mahusiano kuna makosa mengi yanafanyika. Unakuta kipindi kinachukua muda mrefu sana.
Unaanza kuchunguzana, unaanza kuuliza huku. Sio vibaya kuuliza, lakini kuna saa unatafuta vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitanikwaza na hakuna ukweli ndani yake, kuna kuigiza kwingi. Kwa hiyo kosa la tatu ni maisha yenyewe ya mahusiano. Hapa pia panatakiwa paangaliwe sana, na ndio maana hizi hatua za kwanza unatakiwa uzifanye vizuri kwenye sababu ya kukupelekea kuoa na kuchagua. Ukifanya vizuri kwenye hizi sehemu, maisha ya mahusiano hayawezi kuwa marefu, kwa sababu utakuwa unaingia kwenye ndoa ambayo una uhakika nayo. Unakuta wengine kwenye hichi kipindi cha mahusiano, mdada ana mahusiano na wakaka wengi, kwa sababu anasema anataka kuolewa. Kwa hiyo anasema yeyote atakayewahi ndiye atakayenioa. Unaumiza wakaka wa watu. Mtu anakupenda, anakujali, anakuwa amesema kwa kweli huyu ndo wangu. Halafu kwa sababu tu yeye amechelewa kidogo, anakuta wewe umeolewa na mtu mwingine, anaumia. Ndo hapo sasa unamsababishia afanye kosa kwenye namba 2, uchaguzi. Anaingia sasa na yeye kutaka tu kuoa ili akudhihirishie wewe kwamba yeye naye ni mzuri. Na vijana hivyo hivyo, kuna saa unakuta una mahusiano na wadada wengi, unasema ngoja niangalie hapa, atakaye kuwa vizuri ndio utakayemuoa kati ya hawa. Watu wanakuwa wanawekeza moyo wao kwako, anakupenda mtu, alafu baadaye anasikia umeoa mwingine. Anaingia kwenye kufanya kosa namba 2, anaoa namba 1 na namba 2. Anaoa kwa sababu ya pressure hiyo ya kwamba wewe umeshaoa. Na inaumiza sana. Katika kipindi hiki cha mahusiano ni kipindi ambacho mnatakiwa kuwa makini sana. Ni kipindi cha kujitunza, kwa sababu ni rahisi sana kumkosea Mungu na ni rahisi kuvuruga maisha ya ndoa. Kuwa makini kijana. Changamoto ya mwisho ya 4, nilisema nitafundisha changamoto 4, ni tamaa badala ya upendo. Yaani unakuta mtu anasukumwa kuoa kwa sababu ya tamaa, sio upendo. Tamaa ambayo inaweza kutokana labda na umbo, anatamani lile umbo la mdada. Unakuta kwa mfano makanisani sisi kuna watumishi wa Mungu ambao hawajaoa, anahubiri vizuri, anaimba vizuri, anafanya huduma zake vizuri. Kwa hiyo unaingia kwenye tamaa ya kutaka kuolewa naye kwa sababu ya kile anachokifanya. Lakini uchunguzi kwamba yeye naye ni mtu, mwisho baadaye ndoa inaharibika. Kwa sababu naye sio kwamba hana mapungufu. Kama mimi mwenye kanisani nina huduma nafanya, haimaanishi kwamba kwa mke wangu sina mapungufu kwa sababu ya hizo huduma. Nayo mapungufu ambayo naye anatakiwa ayavumilie. Nayo mapungufu ambayo anatakiwa aniombee. Nayo mapungufu ambayo anatakiwa atumie hekima ya namna gani ya kunisaidia. Lakini akichukulia tu ile kwa sababu huyu ni mwenyekiti wa vijana, kwa sababu huyu ni mzee wa kanisa, kwa sababu huyu anafanya hiki, ndoa haiwezi kuwa ndoa. Sababu pamoja na hivyo vitu bado mimi ni mwanadamu na ambaye nawaza, nafikiri. Kuna saa naweza nikawaza tofauti na vile ambavyo wewe unawaza. Kwa hiyo tamaa inapelekea sana ndoa nyingi kuharibika. Haufanyi kitu ukiwa na clear mindset. Unaendeshwa na tamaa, unaendeshwa na shauku, unaendeshwa na haraka kwamba sasa nikimkosa huyu nitapataje? Nilitolea mfano kwamba kuna mwingine anataka upendo, kwamba anataka kuoa mke anayefanana na mama yake. Sasa labda amekaa amefika chuo akapata rafiki ambaye ana tabia kama za mama yake, anaingia kwenye tamaa za kumuoa kwa sababu hiyo tabia moja inayofanana na mama yake. Hajachunguza kwamba inawezekana kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vizito kwake. Kwa hiyo anakuwa amezama, yani amekufa, ameoza, umwambii kitu. Hajachunguza vitu, lakini sababu ni hiyo tu kwamba kuna chembe chembe fulani hivi zinazofanana na mama yake ndio zimemvuta kwa ukaribu. Kwa ile tamaa bila kujifikiria, okay, hivi kweli niko tayari kuoa? Hivi kweli niko tayari kumtunza mke? Hivi kweli niko tayari kuingia kwenye mahusiano na huyu? Okay, ana kitu gani kingine? Sawa, hiki kinafanana na cha mama yangu. Ana kitu gani kingine ambacho kinaweza kikabeba mahusiano yetu? Ana Mungu vizuri? Anaamini nini? Kuna wengine tupo nao makanisani humu hawana nia ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo huyo utapata naye tabu. Kwa sababu neno huwezi kumuonya kwa neno la Mungu, analipuuzia, analidharau. Huwezi kumuonya kwa kitu chochote. Lakini sisi watu wa Mungu ni mtu ambaye ana hofu, kipata mtu ambaye ana hofu ya Mungu mfano, ni rahisi kumuonya kwa neno la Mungu kwa sababu ana hofu ya Mungu. Lakini kama mtu ana hofu ya Mungu utamuonya na nini?
Kwa hiyo wewe tamaa yako umefika chuo na tena mtu hata hajaokoka unaanza kumbadilisha hata na dini. Anaanza kwenda kanisani huko, unamwambia wewe batizwa kabisa. Anabatizwa, mnaingia kwenye ndoa. Tamaa. Kuna kisa kimoja niliwahi kukisikia. Ilikuwa ni kanisa la, nasikia hilo kanisa lipo Keko, lakini sikumbuki ni kanisa gani. Nafikiri ni kanisa la TAG. Sina uhakika, sikumbuki vizuri, lakini kulikuwa na vijana kanisani wanataka kuoana. Ni washirika tu wa muda muda kidogo. Kwa hiyo ni waaminifu vizuri tu, kaenda kwa wamefuata hatua zote unazozijua wewe za muhimu za kutaka kuoana, mpaka kulipiana mahari, mpaka mchungaji kutangaza, mpaka wakaoana wakafunga ndoa. Ile siku ya kwanza tu wamefunga ndoa, pap, wako sasa kwenye hoteli ile honeymoon. Mwanaume akamuita mke wake, akamwambia, bwana mke wangu, kusema ukweli mimi sijaokoka. Nilikuja kanisani ili nipate mwanamke ambaye ametulia mzuri. Kwa hiyo nashukuru sana nimekupata wewe, lakini mimi sijaokoka mama. Unaona kazi hiyo? Na mwanamke naye akajibu mapigo, akaniambia, he, hapo hapo wala usijali. Na mimi mwenyewe hivyo hivyo nilikuja kanisani ili nipate tu mwanaume aliyetulia, lakini mimi mwenyewe mwenzangu hata sijatulia. Kwa hiyo wala haina shida. Wewe fanya mambo yako na mimi nitafanya mambo yangu, tutakutana nyumbani. Hiyo ndoa ikawa balaa. Wakaenda kwa mchungaji, ndio ukawa mwanzo wao wa kuokoka, wakaishi maisha mazuri. Nafikiri baadaye niliambiwa mwisho wao ulikuwa mzuri, walikuwa watumishi wa Mungu wazuri. Lakini mwanzo kila mtu alikuwa anaenda kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wapendwa, tamaa sio nzuri. Ukisema tu niende tamaa kwamba niende kanisani kwa sababu nitapata mzuri, hiyo ni tamaa, sio ukweli wako, sio uhalisia wako. Ukisema ni wewe kwa sababu ya uzuri wake, hiyo ni tamaa. Unajikuta unaruka zile step, zile hatua, unafanya tu haraka haraka ili mtu mwingine asije akakuibia. Hiyo ni tamaa, ili mtu mwingine asije akamuoa. Kumbe hauko tayari. Kwa hiyo tamaa inakusababisha ufanye maamuzi ambayo wewe hauko tayari kwa wakati huo, hauko sawa, hujafanya maandalizi yale ya kukutosha. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yalikuwa ni makosa manne ambayo yanafanywa na vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwa wengine. Nataka ni muombe Mungu kwa ajili yako kwa sababu ya hivi vitu ambavyo nimevifundisha. Huenda upo kwenye changamoto iliyosababishwa na haya makosa, au upo tayari umeingia kwenye ndoa au ndo unaelekea kuingia kwenye ndoa. Wacha tumuombe Mungu pia ili kwa hekima yake alete msaada wa namna ya kurekebisha hilo jambo, na baada ya hapo tutakutana wakati mwingine. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nimefundisha haya makosa ambayo tunayafanya vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Makosa haya yapo dhahiri. Yamkini nimeyataja machache, hapo mengine mengi. Na wengine wamejikuta tayari wameshaingia kwenye haya matatizo, kwenye hizi changamoto. Naomba neema yako Bwana. Naomba wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayetenda miujiza. Baba, naomba ujidhihirishe, jitukuze. Baba, naomba uponye mahusiano yale, ponya ndoa ile. Baba, naomba kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu rekebisha kile ambacho hakipo sawa, rekebisha ufahamu, rekebisha akili, rekebisha mawazo, rekebisha kila kitu kwa ajili ya utukufu wako. Maana Mungu, hao ni watoto ambao wanalijenga kanisa lako, wanaijenga jamii ya Tanzania. Jamii ya Tanzania inajengwa na ndoa na familia. Kama ndoa sio imara, familia zitakuwa imara, taifa litakuwa imara. Ninaomba neema yako, hila za adui zikashindwe, mipango ya giza ikashindwe katika jina la Yesu. Nakabidhi kila kitu mikononi mwako. Asante kwa unaoendelea kufuatilia Mungu. Tuinue Mungu, tukuze kutoka hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu. Amen. Nyingine, fuatilia, sikiliza kwa utulivu. Uzuri unaweza ukasikiliza kwenye daladala, ukavaa zako earphone ukasikiliza. Ukiwa unafanya kazi unaweza ukasikiliza, kuliko kusikiliza tu vitu vingine ambavyo havina maana. Na kushauri endelea kufuatilia haya masomo. Mungu akubariki sana.